Katika kutekeleza sera za uwezeshaji wananchi kiuchumi, Halmashauri ya Wilaya ya Kilwa imetoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu takribani zaidi ya shilingi milioni 700 kwa makundi hayo kwa lengo la kuwainua kiuchumi ili kuongeza mitaji katika shughuli zao za kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha iliyotengwa kukopesha. Halmashauri ya Wilaya ya Kilwa kwa awamu ya pili ya mwaka 24/25 ilitenga kiasi cha shilingi milioni 770 na senti 00 kwa ajili ya utoaji mikopo kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na kurudia kwa tangazo baada ya kuwa na waombaji wachache sana, hivyo tulilazimika kuongeza muda wa tangazo na kuendelea na taratibu zingine za kuvihakiki na kuvipitisha kwenye kamati zilizotajwa kwenye kanuni vikundi vyote vilivyokidhi vigezo mpaka kufikia mwezi huu Septemba, ambapo sasa pesa hizo zimefika kwa walengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vilivyokopeshwa, Halmashauri imefanikiwa kukopesha vikundi 92 ambapo vikundi vya wanawake vipo 46 vyenye thamani ya shilingi milioni 216 na laki 5 na senti 00. Vikundi vya vijana ambavyo ni 45 vyenye thamani ya shilingi milioni 499 laki 1 na senti 00 na kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu chenye thamani ya shilingi milioni 16 laki 5 na senti 00. Jumla ya shilingi milioni 732 na laki 1 senti 00 zitatumika kutoa mikopo hiyo. Mikopo hii itatolewa kwa fedha taslimu na ununuzi wa vifaa ambavyo jumla ya pikipiki 57, bajaji 2, guta 4, mashine za ufyatuaji wa tofali yenye vibration na mixer 1, mashine za useremala 3, mashine za kumwagilia bustani 2 na mashine za boti 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, utoaji wa mafunzo. Aidha, vikundi vyote ambavyo ni wanufaika wa mikopo hii wameshapata mafunzo rasmi yenye mada za wajibu wa wanakikundi, haki na majukumu ya wanakikundi, utatuzi wa migogoro ya vikundi, usimamizi na uendeshaji wa miradi, utunzaji wa kumbukumbu, kuweka akiba na usimamizi wa fedha na mali za kikundi. Lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wanufaika wa mikopo kupata ufahamu wa kutosha kuhusu uendeshaji wenye tija wa miradi yao. Pia kujua
Kwanza, fedha hizi sio ruzuku kama ilivyosemwa. Fedha hizi kwa mujibu wa kanuni ya mikopo inaitwa hivyo hivyo, ni mikopo. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wale wanaodhani kwamba serikali imetoa fedha za bure za ruzuku, hii sio ruzuku. Mheshimiwa Rais na serikali yake amefanya tathmini ambayo imeona baadhi ya Watanzania wanahitaji kuboreshwa, wanahitaji kuwezeshwa ili biashara zao zikue, lakini Watanzania hao wanakosa vigezo, vigezo ambavyo vipo kwenye taasisi za kifedha. Vigezo hivyo kama vitaendelea au nyinyi mtakuwa mnaendelea kusubiri mufikie, basi inawezekana utachukua muda mrefu sana na ukuaji wenu utakuwa wa kiasi kidogo, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo ikaonekana kuna kila namna ya kutafuta mbadala wa mikopo ambayo iko kinyume na vigezo hivi. Kwa mfano, leo hii ukitaka kukopa fedha benki unatakiwa uwe na dhamana isiyohamishika, si ndio hivyo? Kwa kijana ambaye amemaliza masomo yake au yule ambaye ameishia masomo yake kwa ngazi za chini, lakini anajishughulisha na shughuli za kijasiriamali, tuna hakika si rahisi kuwa na Mali isiyohamishika inayokubalika na taasisi za kifedha hasa mabenki ili kupata mikopo kuendeleza biashara. Kweli si kweli? Kwa hiyo hapo ndiyo yalipokuja maelekezo ya kwamba serikali zetu za mitaa, kwa maana halmashauri za miji, manispaa na majiji, kutenga 10% kuhakikisha kwamba hao au hayo makundi yanapatiwa fedha hizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba yale makundi maalum mengine yanawezeshwa vile vile kufanya biashara. Sasa kwenye maeneo haya niseme mambo machache. Moja, hakikisheni mnarejesha kwa muda mikopo yenu mliochukua. Na mtapofanya hivyo, rekodi zenu zinavyokuwa vizuri, kama mkurugenzi alivyosema kwamba ulikopeshwa kiasi kidogo, mkifanya vizuri mnakopeshwa zaidi.
Kwa majina naitwa Grace Mwambe, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Kilwa. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 2025 tumefanya hafla fupi ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Jumla ya shilingi milioni 732,100,000 tumezitoa kwa vikundi hivyo. Jumla ya vikundi 92 watanufaika na hiyo mikopo. Lakini tunapenda kutoa rai kwa wanavikundi wote ambao wanapata mikopo hiyo. Cha kwanza kabisa ni kwenda kutekeleza zile shughuli ambazo wameombea hizo fedha. Wakatekeleze shughuli hizo ili waweze kupata kipato ambacho kitaweza kuwasaidia wao katika familia zao na jamii inayowazunguka, lakini pia waweze kufanya marejesho. Sisi kama halmashauri tunapenda kuwahasa wanavikundi, hasa hawa vijana, vikundi vya vijana, tuache mazoea kuwa tunakopeshwa kukopa bodaboda. Bodaboda hizi tunazikopesha sana, lakini zinaleta matokeo kwa kweli na watu wanapata kipato, lakini tunapenda sasa wawe wabunifu, waweze kukopa miradi na miradi mingine. Katika wilaya yetu ya Kilwa kuna maeneo mengi na fursa nyingi za vijana. Tuna bahari, tuna eneo kubwa la kilimo, lakini kuna usafirishaji pia. Katika usafirishaji basi waone kuanzia sasa wawe na mawazo ya kukopa hata kosta, ya kupata kukopa hata magari ya maroli ya michanga, lakini pia kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuchakata kokoto.
Nashukuru kwa kupokea mkopo huu kwa ajili ya kujiendeleza na biashara zetu ambazo tunaziendesha za ununuzi wa samaki pamoja na ushonaji. Kwa mkopo tuliopata, tunaahidi kwenda kuendeleza uchumi wa biashara zetu na kutoa zile chachu ambazo tulikuwepo nazo.
Ni mwanakikundi wa Chamwino Youth Group. Sisi kama vijana tumepata hii fursa ya mkopo wa 10%. Ni fursa mzuri kwa sababu ni fursa ambayo itaenda kututoa katika hatua moja kwenda nyingine, itatukwamua kiuchumi. Sababu kama sisi tumepata bodaboda. Bodaboda hizi zitatusaidia katika shughuli zetu za usafirishaji abiria pamoja na mizigo ambayo inaweza ikakaa katika bodaboda. Itakuwa inatupatia kipato kwa siku ambacho kinaweza kikarudi katika marejesho ya mkopo wetu, lakini vile vile kitatukidhi katika mahitaji yetu ya kawaida. Na hii itatusaidia hata kujikwamua kiuchumi, manake kile ambacho tutakipata tutakuwa tunaweka, tunafanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii mikopo na tunaahidi kwamba tutafanya vizuri, tutarejesha kwa wakati na mwisho wa picha tutakopa tena, tutarejesha, alafu tutafanya mambo makubwa ya kimaendeleo.